256 Seko nitaendaje? Nikasema kwanza juu mimi bado ni kijana mdogo, naweza enda Seko siku baadaye. Nikashikana na Mbogi. Alafu unajua hiyo time Ngomongo na Korokocho ilikuwa na Dandora, hizo place tatu zilikuwa noma. Ukijoin tu gang ni hivyo. Ukijoin tu gang hivi, ni hivyo. Tulikuwa tunasumbua. Tulikuwa tunasumbua. Mpaka ikabidi niende martial art. Mimi nimefanya martial art expert. Nimefanya martial art. Sasa mimi ndo nilikuja nika overtake mpaka hiyo gang ilikuwa hapo. Sasa mimi ndo nilikuwa leader. Huwezi niambia kitu. Huwezi niambia. Tulikuwa tunasumbua. Tunasumbua sana. Sasa kuna siku hiyo time wezi walikuwa wanajulikana ni wabaya. Sasa mimi nilijoin hiyo gang. Sasa kuna siku wale ni wakubwa wangu tu, watu wa bigi tu, walikuja kagundua, na huyu kijana kuna potential, wakanichukua. Wakaniambia kuna job nataka tudu na yeye. So mimi sikufikiria ya pili, hata sikukaa chini nikasema ni job gani. Mimi kusikia tu ni job, tuende. Wakaniambia chini, hebu kwanza tukakuja tukakaa kwa nyumba. Nikaona ametoa mabunduki manini. Nikasema kwani tumefika mpaka hapa? Story ya bunduki. Bunduki mimi nilikuwa naoneanga tu movie. Nilikuwa naoneanga tu movie. Wakasema tunataka kwenda Umoja. Tunataka kwenda Credo Umoja. Na wako na gari. Kusikia tu hivyo, juu mimi nilikuwa mjanja, nilikuwa nasikianga hizo stories za dingo dingo hivi. Ilibidi nivae trouser sita. Sasa vaa trouser sita na top ya juu pia unavaa sita na sweta sita. Yaani ndio kwe mtu mbigi, yaani waone wewe ni mtu mbigi. Tumeenda Umoja na saa hizo ni saa 1 usiku. Mimi ni macho kwa gari. Hao wameenda kuraid kwa bar ingine hapo. Kumbe hiyo time walikuwa wametresiwa. Mimi sasa sikuwa najua anything. Nasikia tu marisasi tua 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 tua. Mpaka nasikia, hey, wamekuja na gari, wamekuja na gari. Kuna mwingine ako kwa gari. Mimi ni nani? Nikafungua mlango nikatoka. Sasa kitu ilinisaidia, nilitoanga nguo hiyo nguo yenye nilivaa juu tukikuja kuna wenye walituona. Mimi nikatoa hiyo nguo ya kwanza na longi ya pili, ya longi ya kwanza nikatupa. Nikakaa mahali. Sasa mimi nachunguza tu. Unajua sasa walipita, hawaku mpaka wali describe mpaka nguo yenye tulikuwa tumevaa. Wakaniangalia akasema si huyu. Sasa mimi nikaa tu mahali na sorora tu. Hao vijana walipigwa marisasi hapo hapo, walikufia hapo hapo. Nikaona, he? Hapo ndo nilionanga kifo na macho mara ya kwanza. Sijaiona kifo lakini nilionanga kifo na macho. Nilitembea tu kutoka hapo mpaka home, mpaka hapa. Hiyo time sasa Jumatatu alikuwa na stay Ngomongo, sikuwa na stay Koch na mavijana wengine, nikakuja hadi Koch. Nikakaa, nikajiuliza katikati ya takataka na mwizi ni gani safe? Nikasema acha nirudi kwa takataka. Takataka kuko safe kuliko hii. Juu uzuri huko kwa boma inaitwa boma, ukitoka hata ukirudi wewe ni member wanakujua. But ukiwa mgeni ukienda huko huwezi ingia, au huwezi. Kwanza kwa unaweza uliwa haraka sana. Unakuja kufanya nini hapo? Na wewe ni nani? Na amekutuma? Na umetoka kwa idini gani? Yaani lazima upitie vitu process mo. Karudi hapo kwa boma, tukaokota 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 mpaka nikaanza kuvuta glue. Tukaokota tukaokota tuka advance. Nikasema hii boma imetosha, wacha tuende tao. Mimi na boy wangu fulani tukaenda tao.